Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio ambayo yameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Babu la Bagamoyo, au si bwana? Nadhani umeweza kumuona yupo kwenye jeneza. Sasa nataka tufahamu chanzo cha yeye kulala kwenye jeneza ni nini? Okay, babu, kwema?
Kwema, habari yako mkuu?
Kwema kabisa.
Salama, habari ya siku?
Salama kabisa. Wengi wanakufahamu kama Babu la Bagamoyo, labda tumane kufahamu jina lako halisi.
Mimi naitwa Muslim Hamisi. Ya, mimi ni mzaliwa wa Bagamoyo. Babu kazaliwa Bagamoyo, bibi amezaliwa Bagamoyo na mama kazaliwa Bagamoyo. Inamaanisha kwamba mimi wazee wangu wote wamezaliwa Bagamoyo. Yaani mimi naweza kusema ni mtu wa kwanza ambaye sijawahi kusafiri. Natoka hapa naenda Bagamoyo, natoka Bagamoyo narudi hapa. Kwa hiyo inamaanisha kitu cha kwanza stendi ya mkoa mimi sijawahi kufika. Bagamoyo ndo nyumbani pwani. Ya watu wengi najua wananiuliza sana kwa nini naitwa Babu la Bagamoyo ingali mimi ni kijana mdogo. Unajua niwaambieni kitu kimoja ndugu waandishi. Najua muda mrefu sana mlikuwa mnanipigia simu mkitaka tuzungumze, lakini nimeshawadanganya vya kutosha kwa sababu sio kwa kupenda. Unajua asilimia ya watu wengi walikuwa wanajua kwamba mimi ya maisha labda na ya fake, kuna vitu ambavyo labda navihitaji vya kutrendi. Hapana, mimi sitaki kutrendi. Haya maisha niko nayo muda mrefu sana. Haya maisha mimi nilikabidhiwa 90. Si umenielewa? Yaani muda niliozaliwa na ndivyo nilivyokabidhiwa haya maisha. Kwa sababu mimi kabla sijazaliwa mama yangu alishaambiwa kwamba huyu inatakiwa aje kuwa mtu fulani. Mimi ni kiongozi wa familia. Si umenielewa? Kwa hiyo hili swala la kulala kwenye jeneza kwa sababu ya kuiangalia familia na kuilinda, kwa sababu Bagamoyo ni kubwa na Bagamoyo ina machifu wengi na Bagamoyo ni nzito kama hivyo mnavyofahamu na vingine pia mvifahamu, lakini mtazidi kuvifahamu endapo kama nikishawapeleka kwenye hekalu langu kuu. Sababu mimi na mahekalu makuu mengi. Hichi mlichokuja niseme kama ni kibiriti changu tu ambacho nilipenda kuzungumzia na waandishi wa habari wa Tanzania, kwa sababu wengi mlinipigia ili tuzungumze, kwa sababu najua lazima kutakuwa na purukushani nyingi kwenye mjengo wangu. Ile mingine nilishindwa kuwaita kule kwa sababu kule kuna vitu vikubwa sana, vikubwa mno. Kwa hiyo msingepata muda mzuri wa kuzungumza kwa sababu kule huwa kuna limitiwa maswali. Kwa hiyo hata wale waandishi wa habari wa mwanzo waliokuja walipata tabu sana kwenye mahojiano, sababu kuna vitu vingi ambavyo kule viliwekwa. Kwa hiyo iko hivi, mimi ni Babu la Bagamoyo kwa sababu nilipewa ukuu na wazee wangu. Babu yangu mimi anaitwa Chief Mamba ambaye alikuwa ni chifu mkubwa Bagamoyo. Yaani ni wale wazee wa zamani kwamba bwana wewe leo uamki kweli. Ni mtu ambaye alikuwa anamiliki nyuki, watu wengi walikuwa wanamfuata pale, wakulima, wafugaji, walikuwa wanalinda mifugo kwa nyuki, anawatuma nyuki, alikuwa anatembea kwenye briefcase. Anawatuma nyuki anaenda analinda mifugo, anawatuma nyuki anaenda analinda shamba. Inamaanisha maisha yao ndo alikuwa hivyo. Kipindi hicho pesa ilikuwa hamna, watu walikuwa wanabadilishana tu mali kwa mali. Umeshanielewa? Lakini baada ya kuzaliwa mimi ndipo nilipopewa ufalme na kupewa ile kitu pale, wale wakuu wangu, wale unaona wale wazee wangu wote wale. Kwa hiyo wakati kabla wajafa, yani babu yangu alikuwa anatumia kufanya mambo yake ya uchifu kupitia vile vitu pale. Umeshanielewa? Kwa vile vitu wale ni wazee wangu wote. Kwa hiyo ninapokaa hapa wazee wangu wananiongoza, nashukuru sana kwa ukuu wenu. Ya najua kwa maelekezo ambayo walionielekeza mpaka leo na natii. Lakini kikubwa kwamba mimi nilikuwa siriziki na haya maisha. Yani ni sawa mtoto ambaye anataka kusomeshwa alafu mwisho wa siku akawa anakataa kusoma kwamba akaamini kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye najifanyia tu biashara zangu za kawaida. Nilikuwa ni fundi furniture. Nilikuwa na biashara yangu nzuri tu iko mitandaoni. Nadhani nilikuwa nafanya kazi na watu wakubwa wengi. Asilimia watu wengi sana wananifahamu wa media kwa kama fundi. Pia nikajihusisha na masuala ya muziki. Nilikuwa na uamini sana muziki. Lakini mwisho wa siku familia yangu muziki ulikuwa hawapendi. Nina mazumuni kwamba walitaka wanikabidhi mimi uganga. Uganga nikaukataa, wakasema wewe lazima tukupe uchifu. Lazima uongoze familia na usaidie na watu ambao wenye shida zao. Mimi kitu cha kwanza nasaidia. Nikisema kwamba nasaidia sio mpaka labda nikusaidie fedha. Hapana, mimi ninaweza nikakusaidia chochote ambacho mimi nataka ili uamini. Kama kuna mtu, kwa sababu hizi ni media kubwa, unajua zinaangaliwa na watu wengi na watu tofauti tofauti, watumishi wa serikali, watu wenye akili zao, yani watu kibao, kwa sababu kwenye waandishi wa habari ninajua ndani yake kuna usalama, sio umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wamesoma sana, wanafahamu hichi kitu ni cha kufeki, hichi kitu ni cha kweli, sio umeelewa? Kwa Kwa hiyo lazima watakuwa wameangalia hichi kitu, nitakuwa nimewapa sintofahamu kwamba watajua ni maisha ya kufeki, lakini hapana, sio maisha ya kufeki. Huu ni utawala wa wazee wangu. Nashukuru Mungu amenipa pawa, wakaniambia kwamba huwezi kufanya biashara yoyote pasipo kutumia jeneza. Ili jeneza lilikuwa Bagamoyo muda mrefu sana, linafanya kulipewa tu, kama unavyoliangalia hata humu ni la muda sana. Unaona? Yaani mimi nafanya kulilipea, likichoka nalipulizia tena rangi, nalipeleka kwa fundi na fundi wangu, kisha anaendelea kuandika vitu.
Umeanza kulala kwenye jeneza toka lini?
Chifu, mimi sasa hivi na miaka zaidi ya 18 kwenye jeneza.
Unalala kwenye jeneza.
Sio, umenielewa? Zaidi ya miaka 18 niko nalala kwenye jeneza. Mimi nimeanza kulala kwenye jeneza muda mrefu. Sio, umenielewa? Lakini nilikuwa nakataa huu ukuu ambaye niliopewa. Unajua swala kulala kwenye jeneza sio swala dogo. Sio, umenielewa? Ya mimi ninaweza nikalala kwenye jeneza yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, na nisisikie joto, nisisikie chochote, na najisikia raha. Bro, umeona ile jeneza? Mimi naliita hekalu. Nikijifungia humu ndani kuna vitu vingi sana naviona, vingi sana naviona, vingi vingi mno sana, ambavyo wewe uvifahamu kama mwandishi wa habari, inabidi uje kwangu vipate kama unavitaka. Ili uamini. Nenda, kama kuna kitu ambacho unakihitaji kiko ndani kabisa ambacho hakuna mtoto ambaye anaweza kufahamu, wewe njoo niambie, bwana mkuu, mimi naomba unitizamia jambo fulani. Yaani mimi naona kutokana na jambo. Kwa mfano labda naweza kusema nataka nimwangalie Maks Media ndani ya miaka 3 atakuwa ni nani? Maks Media itakufa au itakuwa juu zaidi? Kwa hiyo nikikaa hapa nikilala na wazo lako, naona yani kama ninavyoangalia TV yangu pale, naona Maks Media baadaye atakuwa ni mkubwa kiasi hivi, atakuwa ni mdogo zaidi au hatofika hata kwenye miaka, basi atapoteza maisha, atatangulia mbele za haki. So umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi naviona na vitu vingi sana naviona, na nashukuru, namshukuru Mungu kwa kunileta duniani, na nawashukuru na wazee wangu pia kwa kunipa ukuu na kwa kunilinda. Najua kabisa kuna mtu anaweza kunizuru, lakini pia nilipatwa na matatizo katikati hapa kama siku 4 zilizopita nyuma, niliunguliwa nyumba yangu ile moja ya kivule, ile friji ilipata short. Watu toka hizi videos trending, kuna vitu vingi sana ambavyo vinanitokea, lakini kama ningekuwa mtu mwepesi nadhani saa hizi ningekuwa tayari nimeshazikwa. Lakini kwa sababu nashukuru wakuu, ile nyumba siku ile nilikuwa sipo, kwa hiyo nimepigiwa tu simu nikaambiwa kwamba friji imepata short. Nadhani mtafika pia mtaona, mtachukua baadhi ya picha siku nyingine, sio hata leo mkiwa na muda, yote sawa. Kwa hiyo imepata short, imeungua juu, imekuwa ni nyeusi sana. Kwa hiyo nadhani mafundi ndani ya wiki kadhaa wataendelea kufanya ufundi. Kwa hiyo mimi labda niseme kitu kimoja. Mimi hivi vitu ni vya kupewa, ni vitu vya mizimu. Hizi ni nguvu ambazo ni za kusaidia watu. Sio, umenielewa? Na mimi nimezikubali kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nikitaka kuvijua navijua kupitia hili jeneza.
Na hao wazazi ambao umewaweka hapo ni kwamba bado wazima au wengine wamefariki?
Hao wote hawako duniani. Wote hawako duniani. Pale kuna mkuu wao, au unaona wote wamesimama, kuna mkubwa wao, mkubwa wao yuko pale amekaa chini, ndio nimemwekea ile mkubwa wao yuko pale. Yule ndo mkubwa wao, yule ndo chief Mamba yule kati pale. Unawaona walivyomzunguka huyo katikati, kuna mtu wa kati pale walivyomzunguka. Kwa hiyo yule ni mimi pale kati. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote, kwamba umeona anavyoangalia huyu chini na yule anavyoangalia chini, wanamwangalia yule pale. Kwa hiyo wewe ukiwaza kunizuru, ukiwaza kufanya kitu, kuna watu wale wananitazama. Kwa hiyo huwezi kunifanya kitu pale. So umenielewa? Kwa hiyo kiufupi kwamba mimi, yani unapozungumzia Babu la Bagamoyo, unazungumzia ni mtu mzito, unazungumzia ni mtu mwenye pwani yake, unamzungumzia chifu ambaye sio wa kununua, chifu ambaye ni wa kujitegemea, naweza kufanya chochote. Na naona vingi sana. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea kwenye kuanzia hii 2024 kwenda 2025 mpaka 2026. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vitatokea, na kuna misemo ambayo ipo itatumika.
Sema kwa maana ya wasanii au watu.
Misemo mipya itatumika na watu tofauti. Muda sio mrefu kuna misemo mipya mtaiona. Umeshanielewa? Kwa kuna vitu vingi vingi ambavyo vitatokea, ila kikubwa kwamba wewe unachotaka kufahamu kwamba kwa nini nalala kwenye jeneza na jeneza linanipa faida gani, si ndio? Jeneza faida inaonipa kwanza, mimi cha kwanza ninachotaka napata, sawa? Hapo unavyoniona hata nikimaliza kuzungumza na wewe popote ninapotaka kwenda naondoka. Cha kwanza. Cha pili, Mimi jeneza inanisaidia, naona vitu vingi. Kwa hiyo hata wewe ukiwa na matatizo yako, una shida, una nini, ukiniambia naomba ni, mimi sio mganga. Usije kwangu kaniambia niti, mimi sikutibu. Ila na mimi najua wewe ukiniongopea, wewe ukiongea kweli mimi najua. So umeelewa? Kwa hiyo watu wengi sana wananipigia simu usu na shida na nini. Kwa hiyo unavyonipigia simu, jinsi unavyonitega vile, mimi najua. Kwa hiyo mimi nakupeleka kwenye situation ambayo itakufanyisha wewe usinitafute. So umeelewa? Kwa hiyo mwenye shida namfahamu na asiyekuwa na shida namfahamu. Kwa hiyo mimi sio kama na fake, haya ni maisha yangu na ile jeneza langu nalipenda sana. Yaani nalipenda kuliko kitu kingine. Yaani nalipenda ile jeneza kuliko kitu kingine, nalipenda sana. Yaani
Okay, sawa. Kwa sasa hivi umeoa?
mimi bwana nilioa, nisikufiche, nilioa, nilikuwa sina mke kabisa na sikutaka kuwa na mke kwa sababu ya maisha yangu. Haya maisha yangu najua ni magumu sana. Kwa sababu nilikuwa na mtu, lakini hapo mtu mwanzo kutokana na maisha haya hawezi. Akasema bwana mimi siwezi maisha ya kichaso, maisha ya kichawi. Au maisha ya silogwi, sifanyi chochote, sichafuliwi na naweza nikasaidia watu. Kwa hiyo maisha yalimshinda, akaondoka. Nikamwambia nenda, haya ni maisha tu, kwa sababu kama usafiri upo, nyumba zipo, chochote ninachotaka, familia. Umeona hapa? Kuna ile nyumba ya kule huwa hakuna mtu yoyote, ni kimya, usikii chochote.
Hiyo ambayo imeungua.
Sio hiyo iliyoungua na hizo nyingine zote ni kimya kabisa, yaani usikii chochote. Ila hapa nimeamua kuja hapa kwa sababu na familia. Mimi nilishaoa, nilioa katikati hapa kama miezi minne mitatu nyuma nilioa. Baada ya kuoa, mwisho wa siku yule mwanamke nikakaa naye. Baada ya kukaa naye, ila wazazi wake alikuwa wafahamu kama mimi ndo maisha yangu haya. Kwa alivyoona zile video zimetrend, yule mwanamke bwana alimwambia aondoke. Nikamwambia sawa, kama wazazi wako wamekwambia uondoke basi wewe nenda. Kwa hiyo
Kwa hiyo unalala naye kwenye jeneza?
video zipo, mbona zipo, zimeshapostiwa nadhani, ila wale Afrimax ukifanya nao interview, ndio maana nikamwambia wale wanafanya nao kwenye nyumba zangu kabisa. Kwa hiyo zinakuwa kuna vurugu vurugu sana kule, kuna vitu vikubwa. Siku na nyinyi nitawaita pia mje kule kwenye mahekalu langu kule ili muone hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vinani hawapati mpaka inakuja kurushwa. Nadhani leo ina siku ya kama ya ngapi, ya 8 au ya 9 toka waposti. Walinipigia simu, mkuu tumeposti, nikamwambia sawa, tafuteni chakula mpate riziki ya mimi ninachokiamini kitu kimoja, power ninayo, namshukuru Mungu, nashukuru wazee, pesa ipo ya kubadilisha mboga na kufanya maisha mengine, si umeelewa? Na naishi kwenye jeneza, siui mtu, ila haya ni maisha yangu, najisikia la mimi ndo najua nikiwa humu. Wewe nikiwa humu unajua mimi niko humu. Nikiingia humu unajua niko humu, ila nikiingia hii ni dunia nyingine.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu kwanza, mke wako umesema kwamba ameondoka baada ya kuona kwamba hawezi haya maisha. Ulikuwa unalala naye kwenye jeneza na nini kilikuwa kinatokea?
Mke wangu nilikuwa naye kwenye jeneza na hakuna chochote ambacho kinachotokea zaidi tu, na yeye pia alikuwa amepata uwezo, kwa sababu mimi ili nikuoe lazima tufanye kafara. Tunapofanya kafara, wazee wanapata riziki, wanakunywa damu, wanapokunywa damu wanaridhika, wakisharidhika wana sadaka yao, tunapolala humu ndo wanakubariki. Kwa hiyo na wewe pia wanakupa maono ya kuona. Kwa hiyo ninachoona mimi ndicho nachoona wewe. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu vingine mimi vingi vikubwa ambavyo naviona, kwa hiyo yeye anakuwa ananilimit. Ananiambia baba usifanye hivyo, hivi vitu vingine usiongee sana, unaingia in deep kwenye vitu ambavyo labda section tofauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuwa naachana navyo. Lakini mimi kama mimi mwenyewe hapa sasa hivi hakuna mtu tena kunizuia kuzungumza, labda naangalia tu neno hili, labda litaweza lika affect neno hili, hivyo yani. Kwa hiyo kikubwa kwamba faida ninayoipata ni hiyo, lakini mwanamke ameenda, mwache aende, nimuombea tu aishi salama, kwa sababu nashukuru Mungu nimeoa, hata kama nikifa leo nimeshaoa. Nimeishi naye
Sasa umekaa naye kwa muda mchache kabisa.
kwa muda mchache, ni mwezi tu.
Mwezi mmoja.
Ni mwezi mmoja tu.
Au hata mwezi haujaisha.
Mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu.
Alilala ndani kwenye jeneza siku ngapi?
Umu ndani ya mwezi mmoja nilivyomuoa, nilivyomuoa tu kufika kwenye hekalu, tukawa tunalala humu, lazima ulale. Yaani kikuoa lazima ulale humu. Yaani tunalala wote humu. Mimi niko humu. Na humu tunapolala humu hakuna kufanya labda mapenzi, hakuna kufanya chochote. Yaani humu hii ni sehemu ambayo safi na salama, sio sehemu ya kufanya kitu chochote. Hii kama kutatokea vitu vingine viko vyumba. Mimi nyumba yote ninaishi lazima ina vyumba vingi. Siwezi nikaishi nyumba ambayo ina vyumba vitatu, lazima viwe vina vyumba vingi. Inamaanisha kuna chumba hichi, kuna naeka hichi, kuna chumba ambacho hakifunguliwi ambacho hicho ni cha kwangu mwenyewe. Nikisema kwamba nafanya ibada ndo nakuwa kwenye hicho chumba. Sawa, nikija huku naziangalia ibada zangu nilizokuwa nafanya, alafu sasa labda kama kuna mtu nazungumza naye ndo nazungumza naye.
So umeelewa?
Sawa. Sasa kwa vile mkeo ambaye umemuoa, umesema hadi sasa hivi unaonekana kwamba umeshaoa tayari kwa sababu umekaa naye ndani ya mwezi mmoja. Vipi kuhusiana na siri zako? Huoni kwamba ataweza kupeleka sehemu nyingine na umejipangaje au kuna kitu gani ambacho ulimwambia?
Labda nikwambie kitu kimoja mkuu. Umeona hao machifu hao? Au unapokuja kwenye mikono yangu inamaanisha tumeshaingia kwenye maagano. Sio maagano ya kukubaliana mimi na wewe, ni maagano ya moyo wako. Alichokuwa anakiona humu anakijua. So umeelewa? Na akili zake alivyokuja hapa na akili zake, na aliongezewa akili nyingine. So umeelewa? Na nilivyomuoa anajua kitu gani ambacho nilichokifanya ndani ya huo mwezi mmoja tu, kitu gani ambacho nilichofanya kwao. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni moja ya sadaka, kwa sababu mimi nadhani nimezaliwa kwa ajili ya kusaidia, na nilisema nitasaidia. Sio yeye tu, section mbalimbali yoyote, lakini kwa sasa sitotaka tena mwanamke kwa sababu nimeshaona kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akalizi, kwa sababu nilimpima kipimo kidogo sana, kidogo mno ndo kimemfanya aondoke. Yaani kipimo kidogo tu, mwisho wa siku na wazazi wake walivyoona ile video basi, kwa sababu ule mwanamke mwenyewe nilimwambia mimi naishi maisha haya, bado alivyoona nakubali ndoa, yeye nakubali. Alikubali. Lakini nikampima pia naye kumwangalia, yani tukiachana tu na wazazi wake kumwambia kwamba bwana oh, si huyo jamaa analala huko atakuwa mwanga mchawi, si Freemason. Hakuna, haya ni maisha mengine. Yaani unapowaza Freemason kwa sababu unajua kila mtu anatafuta pesa kwa full style yake. So umeelewa? Wewe ukisema mimi nalala kwenye jeneza mchawi wakati nina hela au labda naishi vizuri na nyumba, silipi kodi, umeshanielewa? Naishi kwangu, alafu mwisho siku unaniambia mimi ni mchawi niko Freemason. Kwani kuna nini? Hakuna, ili ni dini kama dini nyingine. So umeelewa? Ila kila mtu anachagua jinsi ya kuishi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba labda uko Freemason labda ni chama kibaya. Hapana, kile ni chama na ile ni dini kama dini nyingine unavyoona kama Uislamu, Kristo, Sunini, nini, yani vitu yani ni hivyo yani. Kwa sababu wale wanafanya ibada kama ibada nyingine. Kwa hiyo unapomwona mtu labda ana utajiri, na msione watu wana pesa. Wapa mjini kila mtu ana siri zake. Kila mtu ana siri zake za pesa. Na maana ya pesa ni pesa inaenda kwa mwenye pesa. Pesa haiendi kwa mtu ambaye asiyekuwa na pesa. Matajiri asubuhi wanaamka wananuia pesa zao kabla hajaenda dukani. Anasema, wakuu, naomba leo, naomba hizi pesa zikanivutie pesa. Natuma hizi pesa zikanivutie pesa. Anachukua zile pesa anaenda ananunua bidhaa. Akiweka dukani nyinyi mnapanga foleni kwa kutumia nini? Nguvu zake ambazo anazoziamini. Kila mtu anaamini nguvu. Amini unachokiamini na mimi nitaamini ninachokiamini. Kama itakufunza, kama utaona inafanyaje, achana nayo. Yani kila kikubwa tu kwamba ishi maisha ambayo wewe unayaamini.
Sawa. Babu la Bagamoyo, labda nataka tufahamu una nyumba ngapi na kitu gani kingine ambacho unakimiliki?
Chifu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siko kwa ajili ya matangazo, sio umeelewa? Labda kutangaza mali zangu kwamba mimi ni tajiri, mimi na mahela. Ningekuwa nishajulikana muda sana. Yaani muda sana ningekuwa nishajulikana. Nakumbuka kipindi nafanya mziki, nitakujibu swali lako. Nakumbuka kipindi ambacho nafanya mziki nilienda media fulani, walinioji kwa nini unaitwa Babu la Bagamoyo, lakini nilikuwa nakwepa kwepa sana. Ile interview ipo, walipost. Sawa? Na hata mimi pia nilipost kwenye account yangu ya Muskis Furniture, nilipost. Kwa hiyo wakawa wanauliza kwa nini unajiita Babu la Bagamoyo? Nikamwambia hapana tu, hiyo kutokana na mimi nimezaliwa kule, nimekuwa kule, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa navificha ndani yake ambaye ni kama hivi. So umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu mimi nilikuwa sitaki vijulikane. Hivi vitu ni vikubwa mzee. Mimi ninaweza nikafanya chochote ninachotaka na nyinyi wenyewe hapa mkashangaa. Yaani nyinyi wenyewe mkashangaa kwamba kumbe hapa tulipo ni wapi. So umeelewa? Kwa hiyo mimi ndo najua. Japokuwa nyinyi mnafahamu kwa hapa tunazungumza, lakini mimi ndo najua. So umeelewa? Kwa hiyo sitaki tuanze kuonyeshana sio maajabu, mavitu gani, manini, kwa sababu hii ni kitu na nyinyi nionyesha habari, mnachotaka ni habari kuwafikishia Watanzania walichotaka kwamba yule jamaa kweli anaishi maisha yale au inakuwaje. Haya ni maisha yangu, muda wowote njooni, hata saa 10 usiku nyinyi kujeni. Sawa? Wazee wakiniruhusu kuzungumza nitazungumza. Mimi muda wote nazungumza. Ndio maana nikakwambia kwamba muda mrefu tutazungumza, tutakaa, tutaongea vitu kama hivyo. Sio hapa tu. Kama mkiwa mko tayari nitawapeleka mpaka kwenye hekalu Bagamoyo kwa wazee wenyewe walionikabidhi muji, yani ambayo walioachiwa madaraka kwamba bwana huyu kijana. Kuna wazee ambao wameachiwa madaraka kabisa ya mimi kwamba bwana huyu ndo kijana wetu ataendeleza huu chifu na kila kitu. Wapo wazee wenye akili zao wanaomiliki miji yao. So umenielewa? Kwa hiyo hicho kitu ambacho ninachokwambia ni kitu ambacho najiamini na kitu ambacho nafahamu. Yaani mimi naweza nisiende nikakwambia nenda Bagamoyo, kaulizie sehemu fulani chifu. Kila Bagamoyo, kila mji una chifu wake. Kila mji una chifu wake. Magomeni chifu wake, Kidongo Chekundu chifu wake, Susanzali chifu wake. Kila sehemu ni chifu wake. Kwa ukiuliza Babu la Bagamoyo wanamjua ambaye ni mimi. So umeelewa? Kwa uwezo kwenda kufanya kitu chochote pale. Yaani kikubwa ambacho cha hivi mimi nisijue. Taarifa zote nazipata saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri kama kuna vitu vinatokea, kila kitu najua. Mimi niko huko lakini nafahamu. So umeelewa?
Bagamoyo ni sehemu ambayo inaogopa sana, kwa maana kwamba hadi watu wakisikia kwamba mtu wa Bagamoyo huyu, unahisi kwa nini? Kitu gani ambacho nyinyi siri yenu inaendelea kuonekana kwamba nyinyi mna siri nzito sana?
Unajua Bagamoyo zamani kulikuwa kuna mambo ya waganga wakubwa. So umeelewa? Zamani ukienda kwa Bagamoyo ukitaka kufanikiwa chochote, iwe kumvuta mwanamke, iwe kufuta kesi, iwe si ukifanyaje, yani makolokolo mengi, yani vitu vyovyote vile yani nenda Bagamoyo utafanikisha. Zamani lakini kwenye miaka ya 90 huko ndo wazee walikuwepo. Sasa hivi wazee wameshatangulia mbele zake, wamebaki fake tu. Sasa hivi Bagamoyo haina waganga, Bagamoyo sasa hivi ina wachawi. So umeelewa? Mimi ni chifu wao.